Matatizo mengine yanatokea kwamba ni ratiba tu ya Mungu ya matatizo yatokee ili apate kujitukuza. Lakini asilimia kubwa ya matatizo tulionayo yanasababishwa na dhambi. Sasa ili ujue linatoka kwa Bwana au linasababishwa na dhambi, wewe utajua. Shida unayopitia, ukikaa hivi ukafunga macho yako ukamwambia Bwana, kwa nini, kwa nini? Hautachukua dakika mbili. Utaona kabisa ni wapi ulianguka na tangu ulipokosea pale ni nini kilifuata, nini kilifuata, utasikia hiyo kitu. Haleluya. Haleluya. Na kama sio wewe lakini kuna uovu ulifanyika kwenye familia, unapojipanga kuomba, ukikaa ukitulia na Mungu, utashangaa bibi yako anakuhadisia vitu vya ajabu ambavyo hajawahi kumwambia mtu mwingine. Utashangaa mume wako anakuhadisia kitu ambacho utashangaa. Utashangaa mtoto wako anakuhadisia vitu. Mungu anafunua siri ya mateso yako ili ujue unasimama wapi. Haleluya. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo katika utayari wa moyo wa kutafuta uso wa Mungu, Mungu anafunua siri za mateso unayopitia ili ufocus hapo, usitumie nguvu kubwa kwenye kuomba. Bwana apewe sifa. Hallelujah.
Hope Livingstone,